Yes guys, eh? Shukran sana. Tuning in once again. Sa asante afisa. Yes, tuko hapa tunataka timu kikosi yote iko hapa na tunataka kupata guidelines kutoka hapa hivi. Unaitwa nani?
Linet.
Linet. Yes. Huyu mnamjua, hao wengine mnawajua. So mkubwa, tuelekeze kutoka hapo tafadhali.
Okay, vile tulikuwa tumesema OCS pale anapanga kupatana na huyu vile wameongea, hatutaki kuchukua time hapa sana kwa sababu tukikaa sana atatupata tukiwa hapa, unaona, na hafai kutupata tukiwa na huyu, ama anaweza tuona kwa umbali. So tumekaa hapo nikafikiria huku kwenye amesema ako juu kuna mahali tu lazima atakuwa anachukua boti akikuja huku, tutangulie tuende hapo tusimame na hapo tuone kama tutamuona akipanda boti akikuja huku, asikue akona nia mbaya na huyo msichana, unaona. Hata hiyo itatusaidia kumsoma, tujue vile amejipanga akitoka hapo, unaelewa? Wanapiga kelele, sio kelele, anaswali ama anasali?
Anasali.
Hiyo ni kuswali.
Kuswali.
Ni kuswali, sio kusali.
Kusali ni gani?
Kusali sasa sapo sijajua, lakini najua ni kuswali.
Hiyo ni Ni Kiswahili lakini sio hiyo.
Naam.
Wacha basi nami nibaki na swali.
Yeah, so kila ambacho nafikiria tukienda huko, sijui hapa tunaweza pata mtu anaweza tusaidia hata kama ni hizo mabuibui makanzu tuvaevae tuone.
Hatuwezi kosa. Hiyo ni idea mzuri.
Ili asitugundue in case ama
Ha?
Wajua wajatuzoea hivi, so ukivaa hiyo nini hawatatuona.
Alafu sasa mkubwa, una prefer tuende huko kwenye yako ama tumngoje hapa Lamu? Maana huyu amemwambia akuje huko. Wewe una prefer?
Juu amemwambia na ni bado amemwambia saa hii, so hata before tukuje tunaweza chukua boat tuende hivyo, kwa sababu barabara nini ile njia ni moja kama huko ndio tufike hapo before ajipange, unaona, before ajipange hapo tukue tumefika hapo.
Okay. Okay. Tunataka tumfanyie surveillance kwanza. Hata kama anakuja kwanza penye anatoka, vitu anapanga na watu wangapi anakuja nao na ni nini amewaambia.
Oh, tumuone akikuja. So tukuwe na ile hidden camera, eh?
Tumuone akikuja. Yeah.
So inatakikana tuende mapema.
So hata wakati tuna release huyu msichana tunamrelease tukijua tunampeleka wapi. Si ati atupate tu hapa, hatujui amepanga nini na kule na kule na kule. Kwa sababu pia ni mtu mjanja, usidhani ya kwamba ni mtu wa mchezo. So lazima tuende tumfanyie surveillance, tukuje naye polepole tukiwa tumemfuata. Then akifika kwa ile ni nyingine, kama atakuwa kwa ile side nyingine ya kushuka, sisi tunashukia hii side nyingine, tunashukisha msichana mbio mbio, anakutana naye. Sio, nadhani iko sawa.
Kabisa.
So tutafute mtu hata kama anaweza tupatie hizo makofia za buibui, at least tujidisguise, asituone kwa urahisi. Unajua tukimchanganya hiyo itakuwa sawa. Lakini tukienda tu hivi kutu notice ni rahisi.
Ni kweli.
Yeah. So wacha nitembee tembee nione kama naweza ongea na hebu niongee na huyu ndugu.
Nipe mic.
Oh, chukua mic.
Nataka kuongea nayo.
Mpe mic, ungempe mic tusikie.
Oh.
Haina shida, wacha tu hiyo nini huyo huyo
Tu sawa.
Iko sawa?
amesema nini. So tuende huko, nataka tuharakishe.
Si tuendange huko ama?
Tunafaa tuende. Anaweza pata?
Amesema anaziendea.
Okay. Sawa sawa. So tuondokange ama?
Eh.
So guys, ama tusubiri hiyo kwanza tugeni.
Tusubiri atuletee.
Mkubwa. Naona tufanye aje sasa? Kama ndio huyu.
Amepata?
Kama ndio huyu.
Kama amepata.
So huyu ndio ulikuwa unaongea naye hapa?
Eh.
Ni aje? Nzuri. Ah, sawa, endelea tu kuongea naye, wewe ndio ulikuwa unaongea naye.
Oh, umeleta? Na umeleta buibui? Oh, kofia. Aha.
Alafu ndio buibui.
Aha. Oh, sasa hii ni ya kike hii. Oh, sasa chukua wewe.
Oh.
Ah.
Kuna ile kidogo imenona kidogo, njoo mimi nimenona kidogo.
Hii.
So wewe utachukua hiyo.
Nipe hii.
Mm.
Acha mimi nikuwe Abdalla.
Mtu Oh.
Sasa wewe umekuwa sheikh. Oh.
Hey.
Okay.
Nafaa kutoa hii.
Vaa juu. Unavaa juu.
Nivae juu.
Huwezi tolea hapa bwana.
Naweza toa. Naweza toa ndio ikae.
Juu yake pia.
Ha?
Inakubalika.
Na kola.
Haina shida. Anita Mwajuma. Dada wewe. Dada Mwajuma huyo.
Hiyo iko sawa.
Toa kofia.
Eh?
Usitoe.
Nisitoe hii.
Usitoe. Kofia tu. Vaa hivyo. Ndio. Ngoja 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 kwanza.
Eh?
Sio wewe, yani huyu jamaa ngoja.
Tie mkono mwanzo.
Atie ndani.
Oh, sasa hii mkono mfupi huu. Shati langu hata likionekana nje hamna shida.
Haina shida. Huwa tunavaa hivyo.
Oh, huwa mnavaa hivyo. Sawa.
Kama hujavunja mkono. Usivunje mkono.
Nimekuwa sheikh sasa.
Funga vifungo.
Ah, iko sawa. Nifungie.
Wewe hujakaa Muislamu, wewe umekaa kudundu.
Na ule wa kudundu ule wa Israel. Ile ya Israel ile. Kwanza anakaa bishop.
Kama mimi ni bishop.
Anakaa
Shwari. Ngoja hii inakuja huku. Sawa, toja.
واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك
Ranjo. Yako imechapa kidogo lakini uko sawa ndugu yangu.
Niko sawa.
Mimi ndio niko sawa.
Mimi ndo sijafanikiwa kupata. Sawa tu.
Wewe sasa umekula sana mkubwa.
Nimekula sana. Ingenitoshea hii.
Wewe mtumishi wa Mungu wewe umekula sana.
Ingenitoshea lakini hivyo hivyo sawa.
Sasa unakaa malo. Alhamdulillah.
Yeah. Sasa tuondoke.
Yeah. Yeah.
Sawa, tunaweza enda tutafute yule mtu anaweza tubeba.
Asante sana ndugu yangu.
Eh? Eh?
Tupige picha muone raha.
Ukinitoa hapa mpaka pale ni shingapi?
Chochote kile ambacho utanipatia nitafurahi. Chochote.
Niambie itoke kwako.
Ni 100, ni 200.
Kutoka hapa mpaka pale 200.
100 ndugu yangu, na mimi nipate hiyo.
Wacha niende hivi, alafu nikirudi hapo bado nitaenda nayo.
Sawa.
Sawa. Haya.
Nani ako na mic ingine?
Uko hapa.
Oh.
Kaka Abdalla,
Sheikh.
Oh, mtu anafaa aseme yeye ni Abdalla ama yeye ni.
Unasemaje Sheikh wewe? Sheikh. Huyu ni shekhe.
wewe ni shehe.
Shekhe. Na wamesema ni shekhe.
Wewe unaweka ile ya Kiluya ndani, shekhe.
Shekhe.
Imekamilika shekhe.
Yeah, shekhe. Asante.
Lakini wale kitaka
Wamesema inavaliwa tu hivyo.
Oh.
Kwa salama.
Atafute nini?
Ah.
Kidogo waelimishe kitu kidogo. Sasa kama wewe na huyu mnaweza fuatana mkaonekana kama hiyo kanzu kivaa na huyu unaonekana sasa kama kuharibu jina kwa wengine, lakini mkisimama na huyo inaonekana ni mtu na bibi yake, inakuwa smart zaidi.
Ah. Ah.
Huyu pia mtafutilie kama hii avae.
Oh, kwa hivyo sasa hivi sifai nitembee na huyu.
Sasa inaonekana ustadhi wa Lamu bwana, tembea na mrembo alafu ako uchi, unaona?
Akiwa hivi. Sawa.
Tayari umeshatuka.
Ah. Ah, nimeelewa sasa, nimeelewa.
Sasa wewe anafaa kubaki nyumbani, abaki.
Apate kama sibaki nyumbani, lakini kuna zile za sasa hivi kama dera unavaa vizuri na mtembeo wako vizuri.
No. So inatakikana yeye atembee abaki nyuma.
Akae kando.
Ah, sasa wewe usitembee na mimi tafadhali, wacha tutembee na huyu.
So tukitembea nikivaa hii na
Twende.
Sasa unatutukanisha sasa.
nitembee na yeye na
Sasa ustadhi wa Lamu bwana
na kwani Muislamu hafai kuwa na mrembo?
anafaa, lakini si ile inavyotakikana. Kuna
Anafaa avae kama mimi.
umeona kama yeye amekutoa smart, mtu hawezi kufafanua kama ni nani ama ni nani. Wacha nikutengeneze zaidi.
Tengeneze.
Unaona?
Ah.
Sasa hapo mtu atakuja ataona yes.
Yes. Asante sana kakangu. Nilikuwa kwa class hapa nimefunzwa haufai kutembea na huyu mwanadada akiwa amevaa hivyo.
Lakini sasa huyu naye anaweza tembea naye.
Huyu naye anaweza tembea naye.
Huyu
Na
Ah, huyu anaweza tembea
sasa
si yako na hii, si yako na hii.
naye. Kwa hivyo
hii si tatizo hii. Kidogo iko.
Sasa yeye anaweza tembea na yeye.
Yeye zashikana mikono.
sasa wewe tembea na huyo.
Lakini sasa yeye
Tembea Sawa.
Tutaenda na wapi sasa?
Tutachukua wapi?
Chukue. Twende hivi. Twende zetu.
Anita.
Yes sir.
No, naita Anita.
Ah.
Ingia tu kwa hiyo dini.
Director.
Uko sawa? Kwani
Sasa sisi, mimi nimeambiwa kwamba mwenye naweza tembea naye tu ni Anita.
Kwani tumeenda wapi? Sinafaa kuchukuliwa pale.
tuingilie na huku tuangalie na huku chini.
Chini wapi?
Huko ama huko?
Sio hapo.
Au
Toka huko. Hapo ni mahali pa kupokelea mzigo.
Ndoo. Ndoo hapa.
huku hawako.
Sasa hapa tunafika wapi?
Hapa hakuna boti.
Nachukua boti hapa.
Hamna. Unajua hizo vitu zina slide. Niliona jana mtu akislide hapo.
Nini zina fly?
Hizo vitu za pale, unaona mahali
Kwani huku hakuna watu wa boti?
kuna mtu anakanyanga hapo ana slide. Yaani imekuwa kunini?
Kufuata dini sio rahisi. Hai.
Hakuna boti sasa.
Watakupiga mbizi ndugu yangu. Mtumishi wa Mungu.
Hawakuji.
Wacha tungoje wanakuja.
Ni boti. Nilete boti. Slow boat.
Uko na slow boat?
Eh.
Tukitoka hapa mpaka ile ng'ambo ingine ni pesa ngapi?
Mokoe ama Shela?
Mokoya.
Mokoya.
Mokoe ni 1500.
Mtu mmoja.
Ah, kwa boti.
Kwa boti aje wewe unajua tuko ngapi?
Hata mkiwa 5, 6 mnabeba.
Hapana hiyo.
Ni gani?
Hiyo hapana. Moja imefika.
Imepita.
Hmm?
Vipi? Tunangoja nini? Tuna boti. Ako wapi? Kwani?
Wacha tungoje mtu ambaye atatupeleka ndio tuone.
Inshallah taala tumpeke katika nyumba yake njema inshallah. Na atatufungulia inshallah Ustadh Faisal
Ustadhi. Ustadhi, bismillah, ustadhi, bismillah.
Uko na boti.
Makilo kazi kubwa shekhe.
Bado
Niko na boti.
Ustadhi wewe ongea ustadhi.
ndio nasema ndio bado nimeingia kwa dini, so naelewa ile ya Kiswahili bado, ndio bado nafunzwa polepole, lakini najua nitakuja kujua, na hata mimi kuna ile siku nitakuja kuongea kama wewe.
Ndio. Pole pole inshallah. Inshallah. Kabisa.
Natafuta mtu
Ngumu lakini kuongea kama mimi.
kuna boti uko nayo, tunataka boti ya kwenda ile ng'ambo ingine, ni shilingi ngapi?
Kwenda ile ng'ambo.
Mokoya.
Ni mko ngapi? Ni mko ngapi?
Kwa watu watano ama wasita.
Kama watano.
Mko watu watano?
Watu wasita.
Mko watu sita. Sawa, hapo nitafanyia 2000.
2000.
Eh.
2000 hiyo ni pesa mingi sana.
Sasa sema na wewe utatafuta ngapi?
Unatulipisha aje mtu mmoja moja?
300 300.
300 300.
Yeah.
Yako ni slow boat ama ni eh?
Speed boat.
Boti nzuri yani. Ukitaka kwenda slow utaenda slow, ukitaka kwenda high utaenda high.
Sasa kwa kuwa umejua hiyo boti ikianguka hapo hakuna mahali tutashikilia, so inabidi tu tuende tu.
Tutapea life jacket.
Hamna shida.
Ndio.
Lakini tutaenda polepole.
Sawa, sasa
Hiyo bei yako iko juu sana.
Sasa utatoa ngapi nyinyi?
Ama tukivuka ile ng'ambo ingine hapo ndio Makoya.
Ndio.
Eh?
Makoya eh.
Hiyo pesa yako imechaji mingi sana. Chukua 150 150.
150 150.
Eh.
Haiwezi.
Inaweza.
Haiwezi.
Kwa nini?
Hivyo kuhusu bei ya mafuta. Haiwezi. Haiwezi.
Si unaona sasa tuko wengi.
Mko wengi sawa, mko wengi. Naona mko wengi lakini 150 150 haiwezi. At least 250 250 hapo.
250 hatutaweza.
Ah, fanyeni 200 200 basi. Hapo ndo wazo langu la mwisho 200 200.
200 200.
Eh.
Huwezi toa kitu.
Siwezi hapo. Sababu hapo ni mafuta tena cost mia. Hapo ni lazima niweke mafuta ya 15 hapo kwenda na kurudi.
Anasema atatupeleka na 200.
200.
200 200.
Tuko ngapi?
Tuko watano.
4 5. Tuko 7. Na Elvis na director.
7. Hebu tufanyie bei mzuri.
Ndio hiyo bei, sababu hapo bei kitu nabeba 300 300. Sasa nimekuja 250 kuja mpaka 200.
Niulize, tukichukua kama maybe lisaa ama 2 hours hivi na wewe utatulipisha. Maana tunaenda kuangalia.
Tunaenda kule kisha tuarudi.
Kazi.
Eh, taenda kule mimi nitasubiria. Hiyo kwa subiria sio charge, nitachaji hivyo hivyo 200 kwenda 200 kurudi. Kama mkikaa less sasa hivi tuseme ni saa 10, less mtakuja saa 10:30.
Ah, saa 10:30 hapana. Tutakuja
Takaa tu kidogo.
6. Sawa? Haina shida. Sawa.
Sasa tufanye tureduce kidogo.
Hapo Yesu kusia hapo ni hapo mkanipea 200 200 tukana na nyinyi kisha mimi nirudi na nyinyi.
Fanyia 150 150.
Haiwezi.
Sisi wote bana.
Wallahi haiwezi.
Kaka vipi?
Haiwezi.
Tunaenda kupark seti tuna
Sawa, sawa, haiwezi hiyo nakwambia jinsi yani mafuta venye yako na jinsi. Sasa venye iko. Haiwezi.
Shida kwa ngapi? Hebu tuelewane kabla.
Sasa sema watu wamesema mko saba, si ndio? Mko saba, sema watano ni alfa 1400 hiyo tayari.
So mara mbili 28.
Haiwezi, wallahi haiwezi. Hapo tayari.
Kitu bana.
Hapo tayari.
Wacha kusema tu haiwezi.
Hapo tayari na
Unasema tu huwezi, ni kama
Haiwezi. Sikuficha.
Wewe alitutafuta yule alikuwa ametuambia atatubeba.
Hakuna mbota abeba boti kama yangu ambayo na 150 150. Hiyo zenyewe hizo boti zingine zenyewe hizo ndogo ambao unabeba 200. Hiyo ni bei ya zile boti ndogo, mimi ndo nimewabeba. Yaani kama ndugu yani. Serious.
Boti yako ni gani?
Tangu ile kule.
Gani?
Ile kule imeandikwa chili pale mbele.
So hata tukikuja hapa 6:30 ama saa 1 iko sawa.
Sawa.
Iko sawa. So 28 utatoka hapo.
Sitoki hapo.
Na ukijaribu tukigeuka unajua sasa wewe.
Sitoki hapo.
Simesikia? Lakini ungekata 300.
Yes. Sikuficha yes.
Unaonaje? Iko sawa?
Ni sawa nadhani. Nadhani tuende kwa sababu ya muda. Unajua kwamba yule jamaa pia.
Sawa, shaka. Twendeni kabisa kuingia kabisa.
Jamaa anaweza kuwa amefika.
Na hakuna usiongeze mtu mwingine. Haya. Leta faster basi faster.
Kuja kuingia kabisa, kuingia na kuchomoka.
Ah, ingilia hapo malipo.
Sasa mimi dini haijaniruhusu.
Una
Eh? Hii dini ni dini kufuata sio rahisi. Shehe. Shehe. Shehe.
Wacha kelele.
Naona umetosha hiyo nguo. Wewe tukitoka hapo unasilimu.
Si amesema ni hii?
Yeah.
Na wewe unaitwa Captain nani? Eh. Captain Saliko.
Na hii tena ni
Kitambulisho iko wapi? Eh?
Nairobi sisi hapa.
Wapi?
Sisi kwetu ni amani, atembee na ID.
Eh.
Haingizi maji.
Ah, ingizi maji. Sasa tuko maini hapa.
Haya, wacha hao waingie kwanza. Anita ingie.
Lakini
Ande, tia baraka yako manda. Bismillah.
utatupeleka pole pole.
Ndio.
Pole pole sana.
Pole pole. Tukikwambia simama unasimama.
Mtangulie mbele. Mtangulie kwa mbele.
Kaa mbele.
Mbele kabisa.
Ah, huyu ashazaa?
Ya?
Ashajifungua ama bado?
Bado.
Njoo basi kakae nyuma.
Kujifungua?
Watu wa kujifungua wanakaa nyuma.
Sababu sio kujifungua sipate shida sana.
Kujifungua nini kuzaa?
Chochote. Keti hapa. Keti hapa bosi wangu. Haya mwanzo keti hapa.
Ona, kuna jinsi ambavyo tunataka kupanga hii.
Oh, muda mpangane.
Tafadhali. Turuhusu tu tupangane.
Sasa hapo umeniambia.
Tutaenda pale mbele.
Kitu sasa. Ah, ndugu wangu vipi?
Enda mbele.
Cameraman angalia Abdalla vizuri eh. Sije ukakosa.
Anita.
Kuna
Tutasonga huku mbele.
Inaingiza maji.
Ingiza maji.
Anita kaa hapa.
So tunakaa tukiangalia nyuma.
Huyo jamaa mwingine yuko. Amekodisha hii
Sawa, tutaongea nikirudi.
Amkai
Haya, tukae huko.
Njoo, njoo shehe. Shehe.
Shaha anakaa huko.
Chonjo sio? Sasa wawili ndio kwa nyuma sio?
Hii boti yako ni kidogo.
Naam.
Twanjoo, twanjoo huko.
No, twaja.
Twanjoo.
Tusubiri hapo.
Haya. Alhamdulillah.
Tupe nini life jacket kaka.
Leta hiyo.
Oh.
Sasa yako kama leo boti ndogo la na shoga la.
Leta life jacket. Ziko wapi?
Tukirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila.
Leta moja.
Kama hapa tumetofautiana, basi na huko ndio zaidi. Akbaru darajati akhira wa akbaru tafdila. Tumeondokewa kama alivyoashiria Faisal Al-Amudi kwamba Sayyid Abdul
Mbona iko na maji ndani?
Hakuwa na janibu moja.
Wewe ndugu, mbona iko na maji ndani?
Kulluha jawanibu mushriqa wa kulluha jawanibu mudhi'a.
Eh, Kuna nini?
Sabakat al-ishara wa sami'tu.
Kuna shida tu sio maji na kwa maji.
Hali yake, Jihadi yake,
Shati imetoboka.
Kwa sababu kwenye gari.
Maarifa yake, sheri zake.
Shati imetoboka. Unajua wewe papa wewe piga watoka.
Kwenye gari wakosa vumbi ama wakosa mchanga.
Yeye akiandika shairi za Waarabuni kwa mabingwa. Hadhihi kulluha jawanib za huyo ambao kwamba tumemkusanyikia. Kazi kubwa aliyofanya, nimemsoma mmoja
Hivi umeweka
Sasa
sifu bana akasema hivi, huwa bilmiati idha wazanta wa rubbama bil alfi wal alafi fil a'dad.
Hafai.
Huwa bilmiat, huyu ni kwa mamia idha wazanta.
Sasa yeye tukisha ingia ataficha boti yake, kwa sababu hii boti ndio bado tutatumia katika kumfuata huyo jamaa.
Sio kwa mia pia,
Twende ndugu, wacha mambo mingi.
Sasa yeye tusafirishe kama abiria wa kawaida.
Hesabu yetu kwa 87. Sababu kuna wanane.
Wacha kelele, wacha kelele.
Sasa hesabu itakuwa lakini ya watu kusia.
Ndugu yangu, wacha kelele.
Kelele
Sawa, utazungumza na nini bwana?
Tunaenda tu pole pole.
Pole pole.
Sisi tupelekangu mbio.
Tusiwe na haraka mno.
Huku kuna kwanga na barabara. Eh?
Ndio.
Iliundwa na kampuni gani?
Hakuna kampuni, iliundwa na kampuni ya Mungu.
Eh. Oh.
Hii ni natural.